Masai, mambo?
Ah, salama tu bosi, kwema?
Kwema. Leo kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio. Ah, kuna kitu nataka niongee.
Kuna kitu nataka tuongee.
Ah,
Unajua nini Masai?
ndio.
Unajua mume wangu ana wivu sana Masai.
Mako ina wivu?
Ana wivu.
Ndio.
Hataki nitoke nje. Unajua mimi ni mwanamke mpambanaji sana.
Sasa kama haitaki kutoka nje, si ndio vizuri wewe nakuwa tu ndani, si mke yake. Kwani kuna shida gani mama yoyo?
Sasa ni bora angekuwa ananifungia ndani, ananiridhisha kwenye penzi. Anilidhishi chochote Masai.
Sasa mbona hiyo ni tatizo?
Tatizo lipo.
Sasa wewe si ungeniambia kwamba Masai, hii mke yangu mume yangu kidogo iko na changamoto. Kama na dawa ya kienyeji mimi naipatia tu, mbona mzigo inakuwa iko vizuri.
Hilo swala ndo nimeamua leo niongee na wewe, si ndio? Sasa Masai, mimi ndo nimekuja kukupa hilo swali, hilo swala. Kwa hiyo natakiwa wewe ndo unipe ushauri, tunafanyaje?
Sasa mimi ushauri gani naweza nikatoa hapo ndugu yangu?
Masai, naomba twende tukaongelee mbele kidogo hapo.
Sasa mbele kwa kutika si hapa hapa tu panatosha mama yoyo.
Wewe twende.
Si kama neno gani ambayo naongelea mbele ya kitu ya safari. Eh? Hmm?
Bwana Masai, unisaidie nini wakati unakijua kabisa? Hmm?
Najua kitu gani? Ah, mama yoyo, subiri kwanza, acha hiyo kitu. Usifanye hivyo kitu.
Ah, Masai.
Ah, mimi naogopa kwa kweli. Mimi sijawahi kupiga
Unajua wewe ni handsome boy Masai.
Ah, ndio, lakini mimi sijawahi kutembea na Mswahili.
Masai,
Sijawahi kabisa kula Mswahili. Kweli.
naomba unisaidie, ndio maana nakuomba.
Sasa hiyo mbona ni kitu ngumu mama yeo. Sasa bosi kijua hata we isiguse hiyo kitu.
Huyo hataweza kujua. Yaani mimi na wewe inakuwa ni siri. Sawa?
Eh.
Hebu niangalie, cheki ulivyokuwa handsome boy.
Ah, subiri sasa, sasa hiyo kitu ni mbaya hiyo kitu mama yeo. Eh?
Ona ulivyokuwa una macho mazuri.
Hiyo kitu siwezi. Najua hapa inatukuta, alafu hiyo ni bosi yangu, mimi naiheshimu kidogo.
Ah. Masai, vipi? Mbona unapiga nduru? Naona unapiga kelele, kuna shida gani? Mke wangu, mbona mmekaa hivi na Masai?
Hamna mume wangu.
Masai, kuna shida gani? Mbona unapiga kelele?
Ah, hii ina.
Hamna hata kitu kilichokuwa kinaendelea.
Ah, hakuna shida yoyote.
Hamna tu mume wangu.
Eh?
Hamna kitu kilichokuwa kinaendelea.
Hakuna shida yoyote bosi.
Una uhakika?
Mm.
Eti Masai, una uhakika kwamba hamna shida yote?
Eh?
Hamna mume wangu.
Kweli mimi nilikuwa tu kidogo.
Naye Masai, hauna kaba? Wanaume huwa wanakaba hata kidogo.
Mwache azungumze. Ana kaba kivipi?
Ah, mimi sikabi kwa sababu mimi sijawahi kukaba mtu Mswahilini.
Masai, kuna shida gani? Aha.
Mimi siwezi kukaba mtu. Kwa kukaba mtu ni sambi naiba.
Ile ni siri Masai, tumeongea mimi na wewe. Sasa unataka umfikishie mume wangu
Masai, mmeongea siri gani?
Ah, hii imekuja hapa bosi. Mimi imeniambia kwamba inasema imefungiwa ndani kama kuku haitaki kutoka nje.
Aha.
Nasema yenyewe inataka itoke nje na anasema anataka ikafanye biashara, imechoka kukaa ndani. Na kitu kingine ikaniambia Masai, kama ana dawa ile ya kienyeji naomba isaidie mume wangu, kwa sababu mume wangu kwenye swala ya tendo ya ndoa inashindwa. Napiga moja tu chali. Sasa anasema naomba msaada isaidie, kama kuna dawa mimi nikupatie wewe.
Mke wangu, ina maana mambo ya ndani sasa hivi unaweka hadharani hadi mlinzi anajua kwamba mimi na changamoto. Ulikuwa na maana gani kuzungumza mambo ya ndani kumwambia mlinzi?
ila lakini mume wangu naye ni mwanafamilia, nilikuwa nataka nimshirikishe nijue anatusaidiaje.
Ni mwanafamilia kivipi? Yaani unamshirikisha kama nani? Uone kwamba unanizalilisha?
Kwa sababu mimi mwenyewe bosi nimeikatalia. Nilikuwa pale, nimekaa pale. Ikanishika mkono namna hii inanifuta na niambia twende ndani.
Ulitaka ndani ukampe nini? Ndani ulikuwa unampeleka ukampe nini ndani?
Kuna neti tu ilikuwa imekatika hapo, nilikuwa naenda kunifungia.
Masai alikwambia kuhusu neti?
Neti ya niambia ile ilikuwa inanifuta na nipeleka huku.
Ila we Masai nini, mimi nilikuwa naenda kukuita ukanisaidia kitu kimoja tu humo ndani.
Nikakataa.
Kitu gani ulitaka ukasaidiwe na Masai? Masai,
Eti.
ina maana mimi nikitoka mnafanya upumbavu wa namna hii?
Hakuna, mimi hata siku moja mimi sijawahi fanya. Kweli kabisa naongea na tu mbele ya Mungu namna hii. Mimi sijawahi gusa hii mwili ya mtu.
Mke wangu unanisaliti, si ndio? Na unanisaliti na mlinzi. Sasa mimi nayo naona tu basi. Kwa sababu hizi dalili nilishaziona toka siku nyingi.
Mimi nilikataa, mimi nimekataa.
Naona kuanzia leo tuachane tu. Yaani kuanzia leo hapana.
Mume wangu.
Bora tu uondoke.
Nisamee.
Hapana.
Nisamee mume wangu.
Hapana. Yaani haina haja hata kupiga magoti, inuka. Mimi yani naona kabisa mimi na watu tuweza kuendelea.
Kwa sababu bosi mimi niliogopa.
Mimi na wewe ndo unachochea kabisa. Kwa hiyo nataka niachike kabisa.
Mimi nasema ukweli kwa sababu mimi nitakosa kibarua yangu hapa.
Ndio nakwambia.
Nikikosa kazi itakuwaje? Mimi nitaenda wapi? Mimi nimekuja hapa inaniambia inanifuta na nipeleka ndani. Nasema mimi mwanamke mpambanaji.
Sasa kuanzia leo naomba utoke ndani huko. Twende ukachukue kila kilicho chako uondoke. Sikuhitaji, nishaona siku nyingi sana.
Mume wangu, usirudi tena.
Kwa sababu kuna baadhi hata marafiki zangu wananipigia simu na waapproach. Leo nathibitisha kupitia Masai. Na huyu Masai na wewe ndo mna muda mkubwa sana hapa ndani. Ina maana unaweza kufanya kitu chochote na huyu Masai.
Sasa hiyo kitu ambayo amesema rafiki jana ilikuja hapa akaniambia kwamba yenyewe ilikuwa na wanaume nyingi. Kwa hiyo wanaume na
We Masai, si uzibe mdomo wako, mbona unakuwa unatapika vitu vyote?
Sawa, mwache Masai azungumze.
sasa nazungumza ukweli, si bosi iko hapa ili tusuluhishe hii kitu iishe.
Masai, ni kweli na huyu na mimi hapa simuhitaji kabisa. Yaani naomba tu twende ndani ukachukue kila kilicho chako uondoke.
Ikaniambia mwanaume ile ni nyingi ilikuwa ai zamani, sio saa hizi.
Ana wanaume wengi.
Ikasema zamani ilikuwa na wanaume mwingi, kwa hiyo
Kwamba zamani ilikuwa na wanaume wengi.
inasema lasa ile ni tofauti.
Unaona?
Kwa hiyo lasa ya kwako wewe naona kabisa ni tofauti kwamba wewe na shida. Kasema mimi jana nilisema twende kamsaidie.
Lakini Masai, hao wanaume walikuwa zamani kabla sijaolewa na huyu mume wangu jamani. Hao walikuwa michepuko wa zamani tu. Si ndio maana nimekwambia.
Sasa kwa nini mimi
Sasa hivi nipo kwenye ndoa na mume wangu
sasa kwenye ndoa bana, mimi nimetoa kwenye
Hapana.
huyu.
geti pale nataka nichepushe upeleka ndani.
Mbona ulikuwa unampeleka Masai ndani?
Mimi alikuwa anaenda kunifungia neti tu, ndio maana nikawa namwambia neti iko juu.
Mimi nimetoka asubuhi. Kwa nini usingeniambia kwamba nitengeneze neti?
Nimetoka kuifua mume wangu kwa
Sawa, twende ukachukue kila kilicho chako uondoke. Sikuhitaji humu ndani.
nisamehe mume wangu.
Umenielewa? Umenielewa? Ah, tuondoke.
Wewe nenda tu kachukue.